Shabiki wa Simba King'asti, karibu tuzungumze naye kuhusiana na mchezo wa leo dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Wao wanaenda kama akina nani Simba Sports, na je, watamfuata Yanga fainali au wataenda kucheza mshindi wa tatu na Azam FC? Karibu tumsikie yeye ana lipi la kutuambia. Ndugu yangu, vipi?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Iko poa kabisa.
Tanga hapa umeshakutana na vitu vya Tanga?
Kama kawaida, wavunja nazi kama kawaida, kila ukipita barabara unakuta nazi zimevunjwa kwenye barabara. Mpaka tunaona ni vitu ambavyo sasa tunaambiwa kwamba ni vitu vya kawaida kuvunja nazi. Kwa hiyo tumeenda na maana gani vipi, tumeanza kuvizoea. Kwa hiyo vingi vinavunjwa na kama tunawasubiria Singida hiyo jioni, hatuwachukulii kama kwamba hawana uwezo, lakini tunahitaji matokeo na kuweza kubadilishana kwa sababu ndio timu zote zimesajili na sisi tumesajili. Kwa hiyo tunakwenda kupimana nao nguvu na hakika kabisa ushindi utakuwa upande wa kwetu kama Simba Sports Club.
Ushindi unaenda kuwa kwenu, mbona kama mnajiamini sana mashabiki wa Simba?
Kwa imani soka na kwamba tunajiamini sana. Simba kama Simba tumejipanga kivingine. Na hii tumekuja na nguvu mpya kama jinsi tulivyokuwa na ari ya kutaka vikombe vyote. Ndio maana tunahitaji vikombe vyote tuweze kuviweka mikononi.
Na mnaamini vyote mnavichukua?
Ndio hichi cha kwanza tunachoanza nacho. Ndio kama hivi leo, angalia football leo tunavyocheza na Singida, utaona ni mchezo mzuri na wenye kuvutia na wenye utashi mkubwa sana, wenye kuleta kitu ambacho kiweze kurudisha Simba jinsi ambavyo tulivyokuwa tunahitaji. Na matokeo utayaona. Tulianza na umeona Simba Day ilivyokuwa ikinoga, imependezesha, imevutia wengi na wengi wameweza kuja na wameweza kuitika. Leo hata uwanja tutaweza kuujaza kama tulivyojaza na wengine mpaka tutaendelea kukaa nje kama kawaida yetu Simba.
Mbona pia uwanja utaja mapema?
Leo uwanja mapema. Nadhani mpaka sasa hivi unaona watu bado tunazidi kuzunguka maeneo haya, watu wakiendelea kukata tiketi kwa wingi na wengi wanaweza kujitokeza kwa wingi na wengine mpaka sasa hivi wanazidi kuvutika kuja kwa ajili ya jioni, ambapo mtanange utakapokuja kuendelea utakuwa ni mzuri na wenye kuvutia.
Tukiangalia Singida wana baadhi ya nyota ambao wametoka Simba. Nyie hili kama mashabiki mnawaambiaje nyota wao? Kwa sababu pengine nao watatamani hapa tutaonyesha kiwango kama mchezo wa jana tuliposhuhudia Azam na Yanga.
Ni swala la kawaida kwa mchezaji kwa kutokana na yeye mwenyewe anapokuja katika timu pinzani nyingineo, naye anataka kuonyesha kwamba hakuachwa kwa ajili tu kwamba uwezo umeisha. Hapana, na hatuwezi kumchukulia mchezaji kwa sababu kila mchezaji ana nafasi yake na ana uwezo wake binafsi wa kuweza kufanya kitu ambacho anachoweza kukifanya. Kwa sababu kila mchezaji anapotoka kwenda timu nyingine, naye ilikuwa ndo nafasi yake labda katika upande ule. Hatuwezi kubeza na hatuwezi kumkataa mchezaji kwa sababu kila mmoja anakwenda na anakwenda na mabadiliko yake. Ndio maana hata mchezaji akifika mahali kiwango labda kimeshuka, anaweza kutolewa kwa mkopo akaenda mahali penginepo na akaweza akaperform vizuri na baadaye akarudi tena katika uwezo wake. Kwa hiyo mchezaji anapofikia mahali labda kuchoka ni yule ambaye tayari sasa ameshaweka daruga chini akaweka kuweza kujituliza, ndio hapo unaweza ukasema mchezaji amechoka. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kusema kwamba mchezaji huyu kwamba tunambeza kwamba amechoka au Onyango kana kwamba labda mchezaji mwingineo. Wote hatuwezi kuwakataa. Wote wanakwenda na uwezo wao na wote wanakwenda kujipanga kwa kadri wanavyoweza na wote watacheza kwa kadri jinsi ulivyo. Kwa hiyo hatuwezi kuwachukulia masiara. Ndio maana tumekwambia tunakwenda kujipanga na uhitaji wetu sisi ni vikombe.
Sawa, uhitaji wenu ni vikombe. Fainali ameshatangulia mtani jana, goli mbili safi katangulia. Na nyie vipi, mnamfuata uhakika au mnasema shughuli itakuwa pevu?
Huyo ndio tuliokuwa tukimhitaji sisi, kwa sababu ndio maana ya kuifuata ngao hii ya jamii ni kwa ajili ya mwenzetu tayari kashatangulia. Ndio maana na sisi leo tunaingia kwa ari kubwa ya kuonyesha kwamba nini ambacho tulichosajili na nini ambacho tunachokihitaji, kwa sababu mahitaji yetu makubwa ni kuweza kumtafuta mtani wetu ili tuweze kwenda naye sambamba na tuweze kumuonyesha kwamba tulichofanya ni hichi, ili kana kwamba tuweze kuwatuliza na waweze kukaa kimya. Tuanze nao, tukianza nao katika hali ambayo ya kuanza kuharibia kwanza, ili waanze kupotea kama walivyokuwa wao wakidai kwamba hadi vikombe ambavyo cha Mapinduzi tumevipoteza au vikombe vyovyote tutaweza kupata, kana kwamba tumeweza kuwa na ushindi mkubwa kwa Simba Day. Lakini sisi tunachotaka sasa kuonyesha kwamba Simba Day tunataka kuihamishia kwao, alafu tukafanya jambo ambalo litakuwa ni zito kwao hata kama waliamini.
Amna ngapi leo hapa katika uwanja wa Mkwakwani? Mara ya mwisho mlivyocheza katika uwanja huu mlimpiga Coast goli 3.
Na huu uwanja mara nyingi tumeshauzoea. Leo wasipoangalia Singida, wasipoangalia wanaweza wakakosa sio chini ya bao 8 mpaka 7.
Bao 8. Goli 8.
8. 8 mpaka 7.
8.
8 kama kawaida.
Mpaka nimechoka.
Ni 8. Wewe utaniambia baadaye, utasema kwamba utabiri ndio huo au kana kwamba kama nayokupa matokeo ndio hayo.
Tunakuhakikishia wewe, angalia, ingia wote, tuko wote kwenye mtanange na wote tutakuwa tukiangalia jinsi ambavyo wanavyokwenda.
Simba no Chama no problem. Ule udambu udambu, ipira biriani.
Udambu udambu huko kwa wengineo, ukimwangalia kama Ngoma, ukimwangalia Onana, ukija ukiangalia Kramo, kuna wachezaji ambao ni wengi ambao wanaweza kuwa na udambu ambao ni mwingi, ambao wenye kuleta vitu ambavyo vyenye uwezo mkubwa, na wachezaji ambao tunaweza sasa hivi hii ni watu ambao wana uwezo mkubwa ambao ni mkubwa zaidi na zaidi.
Shukrani sana.
Shukrani sana nanyi pia.